Shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wametangaza timu nane bora zitakazoshiriki Super Cup msimu wa 2023. Timu hizo ya kwanza ni Al Ahly kutoka Misri ambao ndio mabingwa mara nyingi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikiwa juzi wametoka kuishinda Wydad Casablanca na kutoa taji lao la 11 la klabu bingwa barani Afrika. Lakini timu nyingine ambayo itashiriki ni Wydad Casablanca kutoka Morocco. Hawa nao wapo kwenye timu nane bora ambazo zitashiriki CAF Super League. Lakini timu nyingine ni Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia. Hawa nao wapo kwenye zile timu ambazo zinakwenda kushiriki CAF Super League. Lakini kubwa zaidi yupo Mamelodi Sundowns kutoka South Africa ambao pia ni mabingwa wa CAF Super League, walishawahi kuchukua kombe mbele ya Al Ahly. Lakini pia kubwa, kubwa zaidi yupo Simba Sport, mnyama wekundu wa Msimbazi, kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ambayo inajumuisha timu nane bora barani Afrika. Hakika Simba Sport ni kubwa katika soka la Tanzania, ni timu pekee kutoka ukanda wa nchi za East Africa kujiunga katika timu nane bora ambazo zitashiriki michuano ya Super Cup na watapokea kiticha cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo. Lakini pia kuna TP Mazembe ambao wanaungana na Simba kutoka jangwa la Sahara kwenda kushiriki katika michuano ya Super League ya msimu wa 2023. Na timu mbili za mwisho kuna Enyimba ambayo ni kutoka Nigeria ambao ndio mabingwa wa msimu wa 2022 2023 katika ligi yao. Hawa wanachukua nafasi ya Horoya AC ambao walipokea kichapo cha goli 7-0 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Mnyama katika michuano ya klabu bingwa katika hatua ile ya group stage, moja kwa moja wakaondolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Timu ya mwisho ni Petro Atletico de Luanda kutoka Angola. Hawa ni akina Carlos Carlinho de Carmo ambaye aliwahi kupita kunako klabu Young Africans msimu wa 2021 2020.